Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupeleka sifa njema kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipo hapa kwa kutoa shukrani za dhati na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na salamu za pili zinatoka kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, lakini vile vile salamu zimetoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini vile vile na shehe wangu wa mkoa Dr. Alhaji Rajab Mustafa, bila kumsahau mkuu wa wilaya wa Dodoma. Mwenyezi Mungu awabariki sana Bwana Sheikh Mweri. Nisimsahau mlezi mkuu na patron mkubwa wa walezi wa hawa Bwana Muslim Banji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina la kusema zaidi ya kuombeni Mwenyezi Mungu kuwatia moyo, msichoke kuwa na hawa vijana. Wageni waalikwa wote, na vile bila kuwasahau uongozi mzima wa TAMSYA, hasa Bwana Jafar Daya, yeye ndio mtu ambaye kwangu amenifuata na mimi nimesema niko pamoja nao. Nisisahau JUAKITA mkoa wa Dodoma na wilaya na kina mama wote waliohudhuria na kina baba kwa kuhakikisha kuwa wanawaunga mkono vijana wao, lakini bila kusahau, bila kuwa muhimu, naleta salamu zenu kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishi. Amenipigia jana simu usiku akaniambia wamechelewa, mimi walikuwa hawajaniambia, leo mama ananiambia saa hizi usiku niko Zanzibar, lakini nawatia moyo kuambia mimi nilipokaanza kuanzisha mashindano ya Qur'an alikuwa na watu 100 tu, lakini sasa hivi Sheikh Kishi ni mfano wa kuigwa kwa Tanzania mzima, na akifuatiwa na Sheikh Kaporo na wengine waandaaji wakubwa wa mashindano ya Qur'an. Mwenyezi Mungu awape janna, Mwenyezi Mungu awape kila alikuwa na heri na wapesi katika shughuli zao. Kwa kweli nimeelewa maneno mengi yamezungumzwa na mashehe wetu. Ni bahati mbaya elimu yangu iko chini, lakini kila siku najifunza. Mwenyezi Mungu alisema hivi, wama halaktu wal jinn wal ins illa liya'budun. Nilifurahishwa sana katika shughuli ya leo, kamtokea binti ambaye ni kiziwi ameweza kusoma Qur'an. Maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu hakubagua katika kusoma Qur'an. Alisema watu wote wake. Hivyo katika kuleta hawa TAMSYA na watu wenye ulemavu nimefarijika sana kwa sasa hivi. Kwa kweli dunia inaitambua watu wenye ulemavu kwa na wao wana uwezo. Jiulizeni, huyu mtoto hasikii, lakini ametusomea Qur'ani bila kuleta doa hata moja, bila dosari. Mwenyezi Mungu takbiri, tumuombee zaidi huyu mtoto. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu aliumba talabul ilmu walau biswin walmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Yote hii kuwa hakubagua katika kutafuta Qur'ani, lakini muitafute ilmu hata kama iwe China. Na kwa kweli tunaona China sasa hivi iko juu katika maendeleo. Yote ndani ya Qur'ani ilionekana miaka zaidi ya 1000 nyuma huko. Kwa kweli Qur'ani haidanganyi. Kwa kweli Qur'ani iko inasema ukweli. Mimi sina cha kusema sana kwa wana Dodoma. Mimi Dodoma ni nyumbani. Mimi nimezaliwa Lindi na asili ya Kilwa, lakini Dodoma hapa ndio eneo la kujivunia sana sana. Nina ndugu zangu, nina kaka zangu, nina baba zangu, nina wadogo zangu, nina wanangu, nina wajukuu ndani ya Dodoma hii. Lakini yote iliunganisha hapa Dodoma, cha kwanza bunge, lakini la pili Uislamu na imani yao. Nasema tena, Mwenyezi Mungu, wana Dodoma, tuzidi kuhamasishana, tuwafariji hawa vijana. Kwa nini? Unajua hawa ndio watakuwa mashehe wetu wa kesho. Kwa kuanza hao mashehe wakubwa mnaowaona walianza kuanzia chini, lakini vile vile wameingiza na taaluma ya elimu. Hawa watakayesoma wasome, hawa watakuja kutuletea teknolojia za kisasa za elimu, kwa vile dunia inakwenda katika teknolojia. Bila kuwa na elimu ya teknolojia hatuwezi tukafika hapo. Tuna teknolojia ya kilimo, tuna teknolojia ya afya, tuna teknolojia ya mifugo, tuna teknolojia ya madini, tuna teknolojia zote zipo. Kama hatutakuwa na wasomi kama hawa, ina maana hatutakuwa tumefanya jambo la maana. Niwafariji na niwapongeze sana hii TAMSYA Dodoma na wengine wote wawaunge mkono, lakini bila kutokuwa na sitakuwa na shukurani Bwana Banji, Hebu simama kidogo wapungie mkono. Huyu bwana ni mlezi mkubwa, manake watu wengi wana uwezo, lakini wengi wanakuwa hawana nafasi ya kusaidia vijana kama hawa. Hawa vijana wanahitaji msaada mpaka kufika hapa walipofika hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa wanajitolea kuwasaidia vijana wamekuwa na ugumu na kigugumizi kikubwa sana. Ninajiuliza, hizo pesa tulizokuwa nazo tutaziacha, tutaondoka sisi na sanda tu, lakini kufanya haya mambo ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko mambo mengine yoyote. Mimi sina mengi, na Mwenyezi Mungu mkubwa anajua tuliokuwa nayo ndani ya nafsi zetu. Azikunjue nafsi zetu ziwe na imani, azikunjue nafsi zetu ziwe na maadili. Kina mama, nyinyi ndio mnalea watoto, kuna maadili mabovu, lakini hapa katika Qur'ani hii tutatuibua watoto wenye maadili ambao hawatakuwa na kiburi, watakaokuwa wanamjua Mwenyezi Mungu na watakuwa na imani ya kuwaelekeza na wenzao. Maana kupata kwao elimu haitakuwa kwa mtu mmoja, itawasaidia kwa watu wengi. Mwenyezi Mungu, niwaombee kina mama, kina baba, nyumba zenu ziwe nyumba zenye faraja. Kina mama, nyumba zenu zinavunjika, watoto wanakimbia wanakwenda katika makazi. Kwa vile nini? Mmeivunja nyumba, mnaitegemea serikali mtunze. Serikali sio ile mzaa yule mtoto. Wewe ndio una wajibu kwa kumzaa yule mtoto, na una wajibu wa kumtunza yule mtoto na kumpa mafundisho bora ambayo ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Mojawapo hili, mojawapo. Mwenyezi Mungu alisema katika Uislamu kuna nguzo tano. Ya kwanza alisema ni kwanza kushahadia, lakini ya pili akasema saumu Ramadhani, ya tatu kuswali, lakini vile vile kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo na kutoa zaka. Lakini watu wana mabilioni bilioni ya hela hawawezi kutoa zaka, wanaona tabu, lakini zitawaangamiza hizo pesa. Kwa vile nini? Hazina maana kwao. Maana kwao ni kwa wakati ukiwa hai ufanye mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sina la kusema mimi siku ya leo, nina mambo matatu. La kwanza, ninawakaribisheni. Mimi hawa vijana wamenijia juzi, siku tatu kutoka leo. Nikamwambia nimeamua mapema, nikasema kwa njia ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ukifanya kitu cha heri, basi kwa muda wa siku moja tumeweza kupata mtaji wa kuweza kuwafundisha hata watu 1000. Mwenyezi Mungu vitu vyenye heri huwaga anavitoa baraka, anavitia baraka ndani yake. Nikawaambia mimi hamkuniambia mapema, tulichokuwa nacho ndio hiko ambayo Mwenyezi Mungu leo atatujalia kwa yeye hawa watoto. Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa azidi kututanguliza na azidi kutuongoza katika lile kwa na heri na sisi, atupe wepesi na sisi, atujalie kila kwa na heri na sisi, lakini tupate mwisho mwema na tuwe kundi la kwanza na kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Mkono kwa mkono, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu tutaingia peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.